Nazungumza na wanachama na washabiki. Nkana pale Kitwe Stadium walikuwa na uwanja wao sio mkubwa sana, nadhani kama watu 25,000 hivi. Watu mnaangalia kwenye TV mmeona. Walihanikiza washabiki wao toka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hata pale tulipopata goli la penalty bado waliendelea kushangilia. Kwa washabiki, kwa mechi hii tunawahitaji sana. Tunahitaji tujaze uwanja. Uwanja wa Taifa unaingiza washabiki kati ya 57,000 mpaka 60,000. Nataka tufanye kama Simba Day vile. Watu wajae wakivaa nguo zao, jezi zao nyekundu kwa nyeupe, mangoma yawepo ya kutosha pale. Na Alhamisi hii nitakutana na viongozi wa vikundi vyote vya hamasa ya klabu ya Simba kutoka pembe ya goli la kusini mpaka pembe ya goli la kaskazini, kutoka kusini pembe hii mpaka kule, tujae nyekundu na nyeupe. Na tumeweka viingilio rafiki sana ili kila mwana Simba awepo uwanjani na kila Mtanzania anaitakia mema nchi yetu. Najua katika tamaduni zetu za ajabu ajabu hivi watakuja baadhi ya watu wa Tanzania kuja kuishangilia Nkana. Hawatanipa tabu kwa sababu watakuwa wafiki hata 500. Na kelele zao zitamezwa na watu 60,000 wa Simba. Na hakika uwanja Jumapili utajaa, utatapika, sio kujaa. Viingilio tumeweka very friendly. 20,000 VIP A, 10,000 VIP B. Mzunguko orange ni 3,000 tu. Hata viingilio vya ligi kuu vikubwa tumeweka hivyo ili kila mwana Simba aweze kuja, na tumevitangaza mapema siku 5 kabla ya mchezo. Shilingi 3,000 tu. Mechi time nzuri, siku ya hamna kazi, Jumapili saa 10. Hatutarajii kumwona mwana Simba yuko nyumbani. Sasa kunakuwa na changamoto nyingi za wakati mwingine upatikanaji wa tiketi, namna ya kuingia, kuna changamoto nyingi sana. Sasa hii tutafanya kikao kikubwa kidogo na watu wa usalama pamoja na Selcom na sisi wenyewe kuhakikisha kwamba sio tu mtu anaingia kirahisi, lakini kupatikanaji wa tiketi nao unakuwa rafiki sana. Mimi naamini kwa kikosi cha Simba kilichopo, tukipata nguvu ya mashabiki, insha Allah tutashinda. Naamini kabisa. Na sio kushinda, kufuzu kwa next round. Tunaita kufa na kupona, do or die. Tukirudi kwenye group stage, anything can happen kwenye mpira. Group stage unaweza ukapangiwa na timu ambazo labda unaweza, kwa sababu ukishaingia kwenye group stage maana unazungumzia pointi 9 za nyumbani. Ukipata draw moja away basi pointi 10 mara nyingi unaingia quarter final. Kwa hiyo kwanza tuhakikishe kwamba tunafuzu. Hili si la Haji, si la kocha Patrick, si la Captain Bocco, si la mwenyekiti Swedi au CEO Magori au la wajumbe wa bodi au la bwana Mohamed Dewji. Hili ni la mwana Simba nchi nzima. Huko mkoani huko huwezi kufika au uko nje ya nchi, basi tunahitaji dua na sala. Kuna fahari kubwa kama nchi tukifuzu, lakini kuna fahari kubwa zaidi kama Simba tukiingia kwenye group stage. Time yetu tumebakiza dakika 90, tunahitaji only one goal tuweze kufuzu. Mimi naamini inshallah tutafanikiwa. Niwashukuru sana na niwaombe sana mtusaidie wanahabari kuitangaza mechi hii kubwa kabisa kufanyika kabla hatujaumaliza mwaka huu 2018.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.